Ikiwa nyinyi Waislamu, khitabu alikuwa anazungumzwa Bwana Mtume, anazungumzwa Bwana Mtume kwa niaba ya Waislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume akipata kheri, makafiri wanachukia. Waislamu wakipata kheri, makafiri hawapendi. In tusibuka hasanatun tasuuhum, ai in tusibuka fi ba'dhi alghazawati hasana, ikiwa mtapata ushindi, sawaun kanat dhafra au ghanima, ushindi au kupata ghanima, yasuuhum dhalika, makafiri hilo haliwapendezi. Wa in tusibka musibatun, na kama Waislamu watafikwa na tatizo, yakulu, wao wanasema qad akhadhna amrana min qablu, sisi hatukuweza kupata matatizo haya kwa sababu tulichukua tahadhari. Wanasema hivyo Tulichukua tahadhari, ndio maana hatukwenda vitani. Kwa hivyo sisi tumepata salama kwa sababu hiyo, hatukwenda vitani. Wanasema hivyo kwamba wao mafanikio yao na kupata kwao, kunusurika kwao na mitihani kunatokana na mipango yao. Tayib, wa in tusibuka musibatun, wakifikwa na msiba wowote Waislamu, ukifikwa na msiba wowote, yakulu, wanasema wanafiki, qad akhadhna amrana min qablu, sisi tulichukua tahadhari zetu kabla ya Muhammad hajatoka, na kwa maana hiyo wanafurahi na kushangilia. Wayatawallau, wanaondoka katika hadhara ya Waislamu, wa hum farihun, hali ya kuwa wamefurahi, wanacheka. Ndio anaambiwa Bwana Mtume, kul Muhammad, watu hawa lazima uwafikishie ujumbe wafahamu. Kul, sema uambie wanafiki, sema uambie makafiri, lan yusibana, sisi hatufikwi na jambo lolote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa linalotufika tayari Mola wetu alishahukumu litufike. Wambie hivyo, lan yusibana, halitatufika lolote katika zama zozote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile alilolihukumu Mwenyezi Mungu litufike. Ai lan yusibana khairun wala sharrun wala khawfun wala rajaun wala shiddatun wala rakhaun, hatufikwi na kheri au shari, hatufikwi na hofu wala rajaa, hatufikwi na shida wala neema, illa wa huwa muqaddarun alaina, isipokuwa jambo hilo litakuwa limekadiriwa juu letu, maktubun inda Allahi, limeshaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na kitu chochote kilichokwisha kuhukumiwa na Mungu siye hatuna uwezo wa kukiepuka. Anaambiwa Bwana Mtume awajibu makafiri, awajibu wanafiki. Tayib, huwa maulana, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mnusuru wetu. Yeye Allah subhana ndiyo mtetezi wetu. Yeye Allah subhana ndiyo anayesimamia mambo yetu. Huwa maulana ay nasiruna wa hafidhuna, mnusuru wetu, mtu anayetuhifadhi na kutulinda na shari na matatizo mbalimbali ni yeye. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mutawakkiluna, watu wategemee kwake. Muminuna, Faliyatawakkalil mu'minuna, wategemee waumini. Waumini kimbilio lao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumaanishi kwamba usile kidonge, kula kidonge, lakini ufahamu kidonge hakina uwezo wa kukuponyesha. Sema bismillahi, nakula kidonge hichi ya Rabbi, wewe ndiyo mtibabu, jaalia nipate shufaa. Unakwenda kuchoma nini zile kinga? Sema ya Rabbi, sindano hii ya kinga, lakini kinga kubwa ni wewe, naomba ya Rabbi unipe kinga hii tunachoma ya kuzuia maradhi fulani. Ya Rabbi, hii ni sababu tu ya kibinadamu, lakini mwenye uwezo wa kukinga na maradhi hayo ni wewe ya Allah. Kwa sababu ya kuto kusimama na Allah, wakati mwingine tukaamini tu vidonge vyetu, ndio wakati mwingine Mungu hututihani tukadhani maradhi fulani, kwa lugha yetu tunasema tumeyatokomeza, alafu yanarudi kwa kishindo kiasi cha kwamba hayawezekani. Vipi tuliyatokomeza alafu yamerudi tena? Tunafahamiana eh? Tayib. Anasema subhanahu wa ta'ala, huwa maulana, semeni Allah sisi ndiyo mnasiri wetu, ndiyo hafidhi wetu. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mu'minun, wategemee waumini. Kinga yao ni Allah, hifadhi yao ni Allah, nguvu yao ni Allah, msaidizi wao ni Allah, kila jambo lao waumini. Liyufawidhil mu'minuna umurahum ila Allah, waumini mambo yao yote wayategemeze kwa Allah tabaraka wa taala. Mipango yako yote fanya mipango yako, lakini mtegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninafanya hichi ya Rabbi, wewe ndiyo tegemeo langu. Mimi ninakwenda mahala fulani ya Rabbi, wewe ndiyo nguzo yangu. Mimi nakwenda kuposa mahala fulani na kutegemea wewe ya Allah, kama pana kheri niende hivyo. Faliyatawakkalil mu'minun. Qul, sema Muhammad, uambie wanafiki na makafiri, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini, ndiyo husna au hasanayaini, husnayaini eh? Tayib, qul, sema hal tarabbasuna, hamna mnacho tarabbasu bina, hamna mnachokingojea kwetu sisi Waislamu. Makafiri hawana wanachokingojelea kwetu sisi illa ihdal husnayaini, isipokuwa moja kati ya mazuri mawili. Sisi Waislamu tuna moja kati ya mazuri mawili, yote ni mazuri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameandaa mazuri mawili hayo, lolote anaweza akatuletea. Kwa hivyo Bwana Mtume anaambiwa awambie makafiri na wanafiki, qul, sema Muhammad, hal tarabbasuna bina, mnafikiri mnachokingojelea kwetu? Kwa maana hal, kwa maana ya ma tarabbasuna bina, hamna mnachokingojea kwetu, illa ihdal husnayaini, isipokuwa moja ya mazuri mawili. Wa nahanu, na sisi Waislamu, natarabbasu bikum, tunawangojelea nyinyi makafiri, an yusibakumullahu biadhabihi, awachukulie hatua Mwenyezi Mungu kwa adhabu zake, min indihi, Adhabu inayotoka mbele zake, biaidina, adhabu hiyo ikipitia mikono yetu sisi. Fatarabbasu, basi nyinyi ngojeeni, inna ma'akum, na sisi tuko pamoja na nyinyi, mutarabbisuna, tukiwa wenye kungojea. Tayib, maelezo ya Mwenyezi Mungu, hal tarabbasu bina, hamna mnachokingoja kwetu sisi, illa ihdal husnayaini, isipokuwa moja kati ya mazuri mawili. Ay qul lahum hal tantadhiruna bina ya ma'ashara almunafiqina illa ihdal aqibataini, isipokuwa misho miwili, alhamidataini, ambayo yote ni mizuri. Imma nasru, ima mtaona sisi tunapata ushindi, wa imma shahadatu, ima tutakufa katika vita vya jihadi, tutakufa mashahidi. Na mtu anayekufa shahidi hana malipo mengine isipokuwa pepo ya Allah subhana. Kwa hivyo sisi kwetu kila jambo ni kheri. Wa imma shahada wa kullu wahidatin minhuma shay'un hasanun, na kila kimoja kati ya hivi ni jambo zuri tu. Wa nahnu natarabbasu bikum, na sisi tunawangojelea nyinyi, an yusibakumullahu biadhabin min indi, awachukulie hatua Mwenyezi Mungu kwa adhabu zinazotokana mbele zake mwenyewe, au biaidina, au adhabu zitakazopitia katika mikono yetu sisi kwa kuwaua katika vita. Ay wa nahnu nantadhiru lakum, tunawangojeleni nyinyi aswa alaqibataini, misho mibaya miwili, alwakhimataini, an yuhlikakumullahu biadhabin min indihi, moja Mungu awaangamize kwa adhabu zinazotoka mbele yake, ayastaasilu bihi shaafatakum, awamalize, au yaktulukum biaidina, au awaue kupitia mikono yetu. Fatarabbasu, basi ngojeeni wanafiki, inna ma'akum mutarabbisun, sisi tuko pamoja na nyinyi, na sisi tunangojea yale aliyokualikieni Mwenyezi Mungu. Baada ya maelezo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mtu anachokitoa, kwa kuwa tu ukatoa basi akitie katika amali njema za huyo mtoaji. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Kwanza anaangalia imani ya mfanyaji, anaangalia imani ya mfanyaji. Ndiyo anasema kul, Muhammad, sema uambie wanafiki, amfiku, toeni, tawan, kwa kutii, au karhan, au kwa kulazimishwa, lan yataqabbala minkum au lan yutaqabbala minkum, hapapokelewi mnachotolewa kikajumuishwa katika matendo mema. Kul anfiqu tawan au karha, toeni kwa kutii au kwa kutenzwa nguvu. Lan yutaqabbala minkum, hapatapokelewa kwenu. Ay kul lahum anfiqu ya ma'ashara almunafiqina ta'iina au mukrahina famahma anfaqtum, vyovyote mtakavyotoa al-amwala, falan yataqabbala Allahu minkum, Mungu hapokei. Bwana wazuoni Imamu Tabari anasema wa huwa, hili neno limekuja maanahu wa huwa amrun, tamko hili limekuja kwa maana ya amri, lakini maanahu alkhabar, imekuja kwa maana ya khabari.
Mungu aliposema anfiqu tawan hakuwa na maana ya kusema toeni, bali anasema mukitoa kwa kutii au mkitoa kwa kutezwa nguvu. Hiyo ndiyo habari. Insha inakuwa anfiku, toeni, lakini imekuja kwa insha kwa maana ya habari. Mungu anasema mkitoa kwa kutii sawa, mkitoa kwa kulazimishwa sawa, Mungu hatotambua amali hizo. Kama ilivyokuja Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, ukiwatakia msamaha au usiwatakie msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehi. Sawa. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, kwa nini hapokei amali za wanafiki? Kwa nini hapokei ibada za makafiri? Innakum kuntum qauman fasiqin, nyinyi ni watu muliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Haihisabiki ibada kuwa ibada mpaka mfanyaji wa ibada hiyo asifikane kwanza na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, ndio itakuwa imani, ndio ibada. Sawa. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ndio alivyotuambia Mwenyezi Mungu. Kwanza amanu Tayib, tukamilishe darasa letu. Leo tunapita kwa wanafiki pagumu. Wama manaahum, hakuna kilichozuilia an tuqabbala minhum nafaqatuhum, kukubaliwa zile sadaka zao, illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, isipokuwa kwa sababu wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, kafiri hana ibada. Sawa eh? Kafiri hana ibada, atufutarishe hana ibada, atuchimbie visima vya maji hana ibada, atuletee bati tuwezekee msikiti wetu hana ibada, kwa sababu ibada yao inakosa kukubaliwa kwa kukosekana sharti ya ibada. Sharti ya ibada imanu billahi, imanu rasulihi, sawa eh? Ndiyo itakuwa ibada. Kwa hivyo hawa ibada zao hizo hazikubaliwi, illa annahum kafaru billahi wa birasulihi. Miongoni mwa alama za kinafiki anasema wala yaatuna salata, na hawaendi kuswali wanafiki, kwa sababu ili wafiche unafiki wao lazima waingie msikitini eh? Lakini hawendi msikitini kuswali illa wahum kusala, isipokuwa wanakwenda wamechoka, hataki, afanyeje? Ushafahamu eh? Wakati mwingine ndio mtu akija anamkuta imamu kashaswali rakaa mbili na yeye kawai rakaa mbili, akitoa salamu imamu na yeye anatoa, akiambiwa bwana mkubwa, umepata rakaa mbili tu, ongeza zako mbili ukamilishe, anasema si angalau mie nimepata hizo mbili. Kuna wengine wako hapo wanacheza bao tu, hawakupata hata moja. Yeye anadhani ukipata mbili ndio ushaswali. Ili iwe swala dhuhuri lazima zikamilike nne. Yeye asema afadhali mimi nishapata hizo mbili niache. Umefahamu eh? Kamu kusala kivivu, wamechoka, wahum kusala, wala yunfikuna, wala hawatoi pale wanapochangia hao wanafiki, illa wahum karihun, isipokuwa wanafanya hivyo hali ya kuwa wamechukia. Aya yetu ya mwisho Allah anasema fala tuujibuka amwaluhum, mali zao zisikuvutie Muislamu, mali za wanafiki, mali za makafiri zisikuvutie.
Fala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum, ndio wala auladuhum, innama yuridu Allah, Mungu anachotaka liyuadhibahum, kuwaadhibu wanafiki na makafiri, biha, kwa kupitia hiyo mali zao na watoto wao, fil hayati dunia, hapa hapa duniani kwanza. Wala usishughulike mtu kumuona ana mali nyingi kafiri ukadhani labda kafiri huyo ndio anapendwa na Mwenyezi Mungu, wala usishughulike na hilo. Sawa. Imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minuna, ayahsabuna, kuna watu wanadhani, annama numidduhum bihi, kwamba kuna watu tunawakunjulia neema na mapato, mimali wa banina, wana mali nyingi, wana watoto wengi. Kuna watu wanadhani nusari'u lahum fil khairati, tunawaharakishia katika mambo mazuri. Kuna watu sisi tukiwaona mtu kapewa mali nyingi tunaona huyu bwana kashaukata bwana. Sio hivyo Mungu anatuambia, bal la yashurun, bali watu hawajui. Kuna watu wanapewa mali istidraji, kashakufuru, amtaki Mungu, basi Mungu anampururia shida yako si mali hizo. Kuna watu hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na sio mtume wake hapa tunaambiwa wafuasi wa mtume, kwa sababu mtume hakuwa na shida ya mali. Warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba, akakataa. Fala tuujibuka amwaluhum, tunaambiwa mimi na wewe tunaopenda kukodoa macho katika mali, usivutiwe na mali za makafiri, usivutiwe na mali za wanafiki, wala auladuhum, wala usishughulishwe na watoto wao. Huyu anachukua PhD China, huyu yuko Marekani, huyu yuko Uingereza, wala usishughulike hilo. Innama yuridu Allah, hakika si vingine atakavyo Mungu. Anataka nini? Liyuadhibahum, kuwaadhibu wanafiki na makafiri hao, biha, kupitia mali hizo, fil hayati dunia, katika uhai huu wa kidunia. Ai la tahsabanna ayuha samiu wala taftatin, wala usifitinike bima utu, kwa kile ambacho wamepewa wasiokuwa Waislamu wanafiki. Zinatu dunia, hayo ni mapambo tu ya dunia. Wa bima an'amna alaihim, usihuzunike na neema tulizowapa, minal amwali wal auladi, fadhahiruha, ukiangalia nje yake neematun, wa batinuha, lakini ndani ya neema hizo kuna nini? Naqamatun, kuna nakama.